Katika msimu wa Valentine tulitoa challenge kwa wateja wetu kuonyesha upendo kwa washikaji zao ili kupata nafasi ya kushuhudia vivutio mbalimbali vya Zanzibar pamoja na tamasha kubwa la mziki la Sauti za Busara. Na hivi ndivyo walivyotisha katika safari yao iliyofanikishwa kwa ushirikiano mkubwa wa Air Tanzania.
Well, tuko tayari kuelekea Zanzibar, tunaenda kupanda Air Tanzania. Tunaenda Zanzibar kushiriki kwenye Sauti za Busara baada ya kushinda lile shindano letu. Wenzangu wameshatangulia na mimi niko tayari kuwafuata. Asante.
Baada ya kufika Zanzibar, tulifikia kutambulishwa kwa mwenyeji wetu ambaye ni branch manager wa tawi la Michenzani. Yeye alitupa maneno machache kuhusu Zanzibar.
Zanzibar imebarikiwa kuwa na fukwe nzuri sana ukilinganisha na visiwa vingine duniani. Lakini pia Zanzibar imekuwa ikisifika duniani kwa spice. Jina lingine inaitwa Spice Island. Kuna mashamba ya spice. Hivyo basi nichukue heshima hii kuwakaribisha, karibuni sana Zanzibar. Tuna vivutio vingi sana.
Tulivyotoka Michenzani, tulienda moja kwa moja hotelini kupumzika. Jioni iliingia na kujisogeza Forodhani kupata chakula.
Leo siku ya kwanza tumeenjoy, tumezunguka, tumeenjoy, tumepata chakula baada ya siku ndefu. Sasa tunaelekea kuangalia music Sauti za Busara.
Bana, burudani siku ya kwanza Sauti za Busara kwa udhamini kwa bata fulani ambalo tunaipata kupitia CRDB Bank pamoja na Air Tanzania. Tumekuja Zanzibar kwa ajili ya Sauti za Busara na kuenjoy. Ni vitu vikubwa, tunachanja tu huku kupitia Visa Tembo Card au vipi bwana? So
Siku ya pili tukaamka mapema kwa ajili ya kwenda Prison Island, ila tulianza kwa kuzunguka mjini kidogo na kupanda boat kwa ajili ya kwenda Prison Island.
Yo yo, hii leo ni siku ya pili na tunaelekea
Prison Island. Tumeamka, tumeshakunywa chai na tunaenda kufanya utalii wa ndani na kuangalia kila kitu ambacho tunaweza tukakiona huko kizuri, na kuna vitu vingi sana tunaviona. Leo ni siku ya pili ya siku ya tatu, pia siku ya kesho.
Na tunachostahili ni upendo. Upendo huu ni wa hali ya juu. Enjoy. Bwana, nimeweza kuenjoy kwenye Prison Island hapa, nimejifunza vitu vingi. Sina kitu cha kusema zaidi ya kuona kobe wakiwa na umri mwingi. Twenzetu tukale.
Mimi napenda kula nyie.
Yes, baada ya menu kubwa ya pilau, mandizi ndizi, matikiti na vitu vingine kibao, au sio? Hebu jamaa akuelezee vizuri hapa pana story gani?
Hamna kitu kizuri kama ku experience vitu vizuri. Tumekuja Prison Islands na tumekuja kuangalia kile ambacho tumekiangalia na vitu vingine vingi sana ambavyo tumeviona. Tumepata experience nzuri sana, tunashukuru sana CRDB na tumepata nafasi ya kuwa na wakati mzuri. Leo ni siku ya pili, pia kesho tuna safari nyingine, lakini pia siku ya jana pia tume experience vizuri. So mimi naamini hayo ndio ambayo tunaweza kusema.
Baadaye tutaongea mengine.
Hello, leo ni siku ya pili, tumeenjoy, tumekuja Prison Islands, tumeona kobe, tumepata historia yao. Yeah, na tunaendelea kuenjoy.
Nakwambiaje? Nimelia, yani machozi yamenitoka pasipo kujijua. Kwambiaje blaza, sijawahi kulia machozi kisa mziki mzuri, nimelia leo.
Vibe la jana la Sauti za Busara haikuwa ya kitoto. Siku ya tatu si ndio ikafika, tukaanza tour ya kuzunguka mji mkongwe na kufahamu mji vizuri. Tumeenda kila sehemu, Mizingani, jumba la maajabu na kila kona ya mji mkongwe. Kisha tukaingia katika usafiri tayari ya kwenda kwenye mashamba ya viungo, wanaita Spice Farm.
Katika shamba letu tuna aina nyingi za spice ambazo zinapatikana na zipo organic, ambazo zinavutia na zinamfanya mtu kuwa bora zaidi. Katika shamba hili tutaenda kuona part moja ya turmeric au nutmeg na karafuu ambavyo ni vivutio kubwa sana vya utalii katika shamba letu au Zanzibar nzima kwa ujumla.
Baada ya kuzunguka kidogo shambani, tukafika ule muda maalum, ikaitwa pilau lina viungo vya kila aina.
Yes, bwana, tumeweza kufika hapa maeneo fulani hivi tunaita shambani na tuje kujua vitu vingi.
Spice Farm.
Yes, basi umo umo.
Spice Farm.
Na hapa tunakaribia kupata msosi, na huu msosi umepikiwa na hivi viungo ambavyo vinalimwa maeneo ya huko. Noma sana, nasubiria wapakue kwenye sahani changu kidogo kidogo hichi hichi. Yes, bwana, baada ya safari kubwa ya kuelekea hapa shambani tumejifunza vitu vingi na tumecheki matunda kibao, na vile vile tumepanda juu ya mnazi tukaimbiwa na wimbo hakuna matata, lakini matunda tumeyamaliza na kama hivi hapa.
Jioni kabisa ikafika, tukarudi zetu mjini ili tujiandae kuingia ndani ya tamasha. Maana yake niliambiwa siku ya mwisho kunakuwa na vibe la kutosha, maana wasanii wapo kibao, mbwembwe kama zote. I say, ulipigwa mziki hadi tukachoka wenyewe. Kwani tumeenjoy sana jamani, noma. Siku ya Jumatatu ndo ilikuwa siku yetu ya kurudi Dar es Salaam. Kwa kweli kutoka Zanzibar ilikuwa ni mtihani, lakini wanasema mwenye kwao hana budi kurejea.
Bwana, vibe la Zanzibar lilikuwa poa sana, tulienjoy sehemu zote ambazo tumekwenda, na vile vile tunaenda zetu Dar es Salaam kupitia Air Tanzania, na vile vile tunashukuru sana CRDB na mwenzangu anasemaje vile?
Bana, tumepata nafasi nzuri sana ya kuweza kuenjoy Sauti za Busara. Tumezunguka shamba wanaita huko, tumezunguka kwenye Prison Islands. Imekuwa ni nafasi nzuri sana ku experience vitu vizuri. Tunashukuru sana CRDB, tunashukuru sana Air Tanzania as you can see. So ni moja kati ya watu ambao wametuwezesha sisi kusogea ama wameniwezesha mimi kusogea na kuona vitu vizuri. So naamini next time pia tutakutana. Nawashukuru CRDB, tumia Visa Tembo Card, lakini pia kumbuka kukata tiketi yako kupitia Visa Tembo Card na kupanda chupa la Air Tanzania.
CRDB Bank, tunakusikiliza,